Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameamua kusikiliza kilio cha wanambeya. Leo hii wamefanya first test ya kuileta ndege aina ya AIR BUS ndani ya uwanja wa ndege wa Songwe ulioko katika mkoa wetu wa Mbeya. Mheshimiwa Rais baada ya kuona kwamba kuna uhitaji mkubwa wa nyanda za juu kusini kuwepo na ndege kubwa aina ya AIR BUS kwa ajili ya kuhudumia mikoa hii saba, lakini pia pamoja na nchi za Zambia, Malawi, Kongo na Zimbabwe. Kwa hiyo ameleta leo ndege kwa ajili ya kufanya majaribio na tumeona ndege imetua bila mashaka yoyote katika uwanja wa ndege wa Songwe ambao kwa namna moja au nyingine wananchi walio wengi watanufaika na safari hizi za siku ya Jumatatu, amesema Jumatano lakini na Ijumaa. Maanake ni kwamba kwa namna moja au nyingine Air Tanzania tunawashukuru sana mkurugenzi mkuu wa shirika Injinia Matindi. Kwa kweli amekuwa msikivu na ni mtu ambaye ana uthubutu. Sisi kama mkoa wa Mbeya tunamshukuru sana na tunampongeza sana.
Leo ni siku muhimu sana kwa wananyanda za juu kusini. Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kama ambavyo tunaona AIR BUS ndege ambapo imetua katika uwanja wetu huu wa kimataifa wa Songwe, na mtakumbuka kwamba ni miaka imepita tangu uwanja huu umekuwa ukifanyia marekebisho na zaidi ya shilingi bilioni 34 zimetumika katika kurekebisha uwanja huu, na hatimaye shirika kampuni yetu ya ndege nchini chini ya Injinia Matindi imeanza safari kama majaribio leo, na mimi jana nimesafiri kwenda Dar es Salaam na asubuhi ya leo nimekuja na ndege hii. Nimeona namna ambavyo imefanya soft landing, lakini zaidi pia nimpongeze sana Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu pamoja na waziri wetu mwenye dhamana Profesa Mbarawa, ambaye kwa msukumo wa kipekee kila mara kama msaidizi wake amekuwa akinisisitiza swala la viwanja vyote ambavyo vimekamilika tuhakikishe tunapeleka ruti kwa kushirikiana na wenzetu wa Air Tanzania.
Nishukuru serikali ya awamu ya sita kwa sababu ya huduma hii ambayo tumeipata. Mimi nimetoka Dar es Salaam kwa mara ya kwanza Mbeya tumepata ndege kubwa ambayo imebeba abiria wengi, lakini imetumia muda mfupi kutoka Dar es Salaam. Kwa wafanyabiashara sisi inatupa fursa kubwa, maana kama sasa saa 2 nikiingia Mbeya naweza nikafanya mkutano, nikarudi tena Dar es Salaam, nikaenda Dodoma, nikaenda Mwanza. Kwa hiyo sisi imeongeza fursa ya biashara. Fursa inavyoongeza kwenye biashara, maana mzunguko wa fedha unaongezeka, kipato cha wananchi wa kawaida kinaongezeka, maana sasa kinaenda kugusa wananchi wa kawaida kule chini. Kwa hiyo sisi tunashukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia kwa namna ambavyo imeweza kujali wananchi wake katika huduma ya usafiri. Na hii ni huduma muhimu sana katika kuwezesha na kukuza sekta ya uchumi wa nchi yetu.